Wewe ni kama unataka kuruka, si ndio? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Makente nasi ajili. Makente si ajili. Wako wapi? Hello, hello watu wangu hapa. Wale mnatazama, mnashangaa kijana nilimpeleka wapi? Kwanza kwa majina ni Afande Eli. Na kwa ushirikiano wenye tunafanya unashangaa hapa tuko wapi? This is my secret place where I do take the criminals. Wanasema criminals. Those people are doing bad things. Sasa mimi nikikufikisha hapa kuna kwanga na ndugu inaitwa msema kweli. Ukiingizwa pale lazima utasema ukweli. Na kwa ile kisanga ya watu kutekwa nyara, ule mmoja lilishika, alitoroka tena nikamshika. Na kushangaza kitu amelivalia leo ni kitu ingine, ni kama anajaribu kutudisi sisi kama maafisa. Na kwa wale maafisa wengine wenye nimeacha chini huko, nimeweka hapo ndio wapige doria, mtu yote asijaribu kuruka. Juu ukijaribu kuruka lazima ukule risasi. Manake hatuwezi muua saa hii, lazima tupate ule jamaa alikuwa anaongea na sauti na kama ya mama. Ule ndio mkubwa wao. Ule sasa tukipata atatuambia nani anamtumanga. Unajua magaidi wanashirikiana huku mtaani, unaweza pata kwa mtaa kuna kama magaidi kama watu 8,000 wanashirikiana tu, kuna magaidi 8,000. Na kwa 8,000 kuna wadosi kama 20. Sasa unaona lazima tuanze kudeal na wao. Na hivyo ndio tunataka kuwapeleka pole pole. Hakuna chara. Kwa wale wanasema ati sijui hakuna mambo mengine ati tufike kazi ati ukimpata ati ni kule. Hapana, kazi fanyangu hivyo. Lazima kwanza nimshike, nimchape tocha, aseme vizuri wale wengine wako wapi. Na akisema wale wengine wako wapi, yeye sasa itabidi akisema nikishika mmoja naangamiza huyu, alafu ule mwingine ananipeleka kwa mwingine, ule akinipeleka kwa ule mwingine naangamiza huyo mwingine na baki na huyo mwingine. Yaani ni hivyo tunaenda chain chain chain. Na kwa wale waja subscribe, tafadhali subscribe na uambie watu wenyu kuwa huku nje kwa hatari, asiwache mtoto anatembea tu peke yake, manake mtoto akitembea peke yake kuna utekaji nyara. Utekaji nyara. Si cameraman unaweza mulika huku chini. Unaona hii ni jengo. Hii ni one of the jengo za place mimi napelekanga watu. Na ukiona leo nimevaa kiatu, ukiona nimevaa kiatu jua leo siku ni mbaya. Ule kijana ataona blue, ataona black and white. Na viatu yenyewe hii hata akijaribu kugusa inakuanga anapigwa ngumi 800, lazima atasema. Na kwa wale niliona mkisema nishirikiane na maafisa wengine, ndio kuna afisa mmoja kwa maana yake tumepata hao majangili wengi wanatumia madawa. Na si madawa tu, ni madawa ya kiganga ganga. Ameenda akachanjwa, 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 akachanjwa. Sasa venye unapelekwa ukulwe dawa ya tetanus kuchanjwa, yeye anachanjwa dumba. Kuna kitu inaitwa dumba. Na sasa kama anatumia dumba, sasa mbona mimi nisitumie dumba? Kwa maana yake mimi siwezi kuwa mtu hivi hivi ati naenda kubishana na mtu amewekwa madawa ndani ya tumbo, amewekwa madawa ndani ya mwili. Na sasa huyu afisa mwingine huyu atatoka Uganda. Na nawaahidi akifika hivi nitawaambia. Manake mission ya kwanza ni kuenda kwanza vijana wenye wanavuta bangi, tunaanza na wao. Kwa manake hao ndio wanapatiwa kazi. Wanapatiwa kazi ya kusafirisha hizi viungo vya mwili kila mahali. Na msiwe na shaka siku hizi. I can arrest you because first of all you have not passed the message to anybody. You must pass the message before I arrest you. Naweza kuarrest. Na pia wewe kama ni msichana na unajua uko na makalio kubwa, ni kama unakosea serikali. Utakuwaje na makalio kubwa kushinda serikali? Hiyo tutakushika. Na kama ni madam bado kama ni mrembo, lazima ushike. Kwa nini wewe ni mrembo kushinda serikali? Huwezi kuwa mrembo kushinda serikali. Lazima wewe ukuwe hapo katikati. Na kwa wale wanaume ambao sasa nyinyi mnajifanya you are handsome.
Nyinyi hakuna kitu kingine. You are handsome, lakini vitu mnafanya ni za uovu sana. Wewe mwanadada, make sure umejua mtoto wako ako wapi, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, make sure ukimtuma kwa duka mwague na watu wawili ama watatu, ndio akifika pale afike safe place, ndio tuone venye mambo itakuwa, au sio? Manake leo hii wewe ukiona nimevaa tu kiatu, wewe jua tu mambo ya leo ni ile hatari sana. Leo kijana sijui atalia, ule tunamtoa juu makende tunaekela, sijui mtaonyesha ama unajua tukionyesha nini wanaweza chapa restriction. Manake mimi nashuku ule kijana mayai zake hazitoshani, moja ni kubwa, moja ni ndogo, yaani ni kama ya mbuzi imejifuruta hivi, yaani ni kama moja ni kilo 2, ingine ni kilo 20. Sasa unajua tukionyesha hivi makende hivi, tuonyeshe makende, najua ya chapa restriction, lakini leo ile kichapo kijana anataka kukula, wale wengine wakiona watakuja tu, watasarenda mazilaha, wataleta tu kila kitu. Na kwa wale mlisema vizuri, mlisema sijui ati liliacha mtu akachinjwa, mnataka ni apologize. I will not apologize because I'm following the law. Siwezi na apologize aje na mimi nafuata sheria. Manake hata ukiona sasa nimeongezwa kuna nyota zingine huku. Cameraman unaweza mulika. Unaona hii? Sasa hii sasa inamaanisha on Monday, kuanzia Monday hiyo wiki tunaanza. Hiyo wiki tunaanza sasa, mimi ndio nitakuwa mkubwa. Na sasa nikiwa mkubwa hakuna kuchukua the orders from anybody. Labda nichukue kuanzia kwa Chief Commander, our CEO, the President of Kenya, of Republic of Kenya. Kwanza popote ulipo President, saluti kwako. Kazi unayofanya ni mzuri sana. Umesema magaidi hawezi kaa. Magaidi tunawamaliza. Na ni hivyo. Chief Commander, another appreciation ni ile kazi unatupatia, ni kazi mzuri sana. Na one of the magaidi wa huku lazima huyo tumeshika leo, leo ni ile leo. Unasikianga wanasemanga ile msemi inasemanga siku ya miti kukufa nyani zote zinateresa. Jana ile siku alinifanya, yani kijana anafanya na hema na mimi si tent, mimi na my cameraman tulikuwa tumekimbia pale hadi nilikuwa nimekalia. Ukiona hapa sijui ilikuwa nimekalia, hii ni kichwa ya tortoise. Sasa nilikalia kichwa ya tortoise ikavunjika. Sasa kichwa ya tortoise itoangi damu, inatoanga kitu ya white. Sasa kwa suruali ukiona kitu ya white hiyo unajua ni kichwa ya tortoise. Ilikuwa nimekalia, manake ile kichaka ilikuwa na vitu mingi. Pale ilikuwa na wanyama, nikadungwa pia huku. Unaona? Na hata nyinyi watazamaji, hamwezi sema hata afande, afande, afande kunywa hata kitu, ongeza nao nguvu ndio kesho ukimbizane na watu. Unakimbizana na mtu wa msitu, unaenda hivi, hivi na yeye unapatana na cobra, inabidi unarudi tena nyuma, tena ukienda hivi ni simba tena. Yaani hao watu tunawakimbiza. Sijui my cameraman tumefikia wapi sasa? Ndio sasa tuonyeshe watu hao magaidi, hao magaidi. Sasa hao magaidi huyu atatoa wengine. Kitu mzuri huyu kwanza nimemshika. Unajua mimi mwanaume hata kama unasema ni LGBTQ, nimeenda kushika hivi nikapata huyu kijana ni mdogo lakini mzigo amebeba. Huyu kama ni kijana wachane na uache bibi yako na yeye kwa nyumba, wewe jua tu wewe utarudi utapata kama bibi yako alipasuliwa. Kwa wale wajaka wanasema yani nyari no bump. Kwa hiyo kwa wale wanajua Kijaka wanasema nyari no bump. Yani ile yani anaingiza tu ni ile kitu fulani eh. Sasa cameraman ndo nataka tuende. Nataka unifuate pole pole. Nataka unifuate pole pole. Unifuate pole pole. Pole pole. Ah, tulia. Mulika huo kwanza. Kwa wale Mlikuwa mnaeleza ndio huyu. Na huyu kijana, wewe ni kichwa ngumu, wewe ni kichwa kijana, wewe ni kichwa ngumu. Wewe ndakuua leo. Wewe nakuua leo. Wewe nakuua leo. Wewe leo. Leo nakuua. Wewe ile kitu nataka kufanyia hapa. Kijana nataka uniambie niko na sekunde chache tu. Wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui.
Kijana, wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui.
Ati?
Sijui.
Kijana, wako wapi wenzako? Wako wapi wenzako bwana? Wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui.
Oh, hujui? Leo ndio ile wewe tulia tu, wewe unataka kuona. Kijana, uko na sekunde chache. Wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui bana.
Wako wapi wenzako bwana?
Afande mimi sijui.
Kijana, sitakuuliza mara nyingine. Wako wapi wenzako?
Mimi sijui afande.
Wako wapi wenzako?
Sijui.
Kijana, na sasa wacha tuongee kama watu wazuri. Tuongee kama watu wazuri. Ukiniambia kwenye wengine wako, mimi nitakuacha uende. Wako wapi wengine?
Afande mimi sijui.
Wako wapi? Bwana, kwanza unaongea na mimi kama amuka bwana. Utaruka tu, amuka. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Nimesema ina hapo hapo. Squat kidogo. Hapo. Wako wapi wenzako bwana?
Mimi sijui.
Wacha kuniangalia. Wako wapi wenzako bwana?
Mimi sijui afande.
Kijana, nakuongelesha sasa hivi vizuri, wako wapi wenzako?
Sijui.
Wewe ni kama unacheza, tulia kidogo, tulia kidogo. Anacheza na nani hapa? Kijana, nilikwambia vizuri leo. Leo ndio ile siku. Leo ndio ile. Ingia hapa. Unajua nadhani sitacheka na wewe. Ingia hapa. Ingia huko ndani bwana. Unacheka na sisi. Ingia hapo kwa nini? Ingia hapo ndani. Unacheza na sisi. Aya, wako wapi wenzako bwana?
Afande mimi sijui.
Bwana kijana, wako wapi? Nataka nikakurusha huko chini. Wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui bana.
Kijana, na sasa nakuuliza pole, wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui, nimesahau.
Atura sawa? Squat. Toka, squat. Squat, squat. Squat. Unacheza na squat. Wewe leo tunakuua. Squat. Nataka kutoshea kwa ita unacheza na mimi. Wewe kijana, wako wapi wenzako huku ndani bana? Wako wapi? Wako wapi wenzako?
Sijui.
Bana, mimi sitaki kuna wewe. Wako wapi wenzako? Wako wapi wenzako? Utasema ama utasema?
Mimi sijui kitu.
Eh? Sasa mi hapa itabidi nimekumaliza. Wako wapi? Wacha nikuache hapo kama dakika 4. Jifikirie kwanza, maana huko juu mimi sitaongea na wewe, ni risasi. Yaani kijana amekataa kuongea. Kijana amekataa kuongea. Kijana, nataka nitakula marisasi hapa kando ndio ujue sasa. Mimi sitacheka na wewe. Wako wapi wenzako?
Afande mimi sijui.
Wako wapi wenzako?
Sijui afande.
Unasema nini? Wako wapi wenzako bwana?
Sijui.
Wako wapi wenzako?
Sijui.
Oh, unajifanya kichwa ngumu. Sasa leo wewe nilikuwa nimejiandaa. Wewe leo mnataka watu nyara alafu mnadhani alafu leo ni kama unadis serikali. Tulia wewe, niko na wewe hapa leo. Amuka, amuka, amuka twende. Amuka niko na wewe twende twende. Hakuna kutembea. Wewe unatembea kwa magoti. Amuka twende. Kuja. Kuja hapa.
Afande, achana na mimi.
Unasema ni achana na wewe. Tulia. Twende bwana, twende bwana. Twende. Wasema hapa. Wasema hujui kuja. Kuja hapa. Sasa hapa. Ingia huko ndani. Kuja. Leo ni tocha. Mama hapa. Mikono. Nilikwambia vizuri wewe. Takume. Cameraman. Nani alitoa ile ni hizo vitu naeganga hapa mahanga za watu? Vijana huyu. Kanyaga hapa, kanyaga hapa. Tulia wewe, leo ni siku yako. Mnasemanga ati amejaribu kudiscuss. Wewe sasa umedis serikali. Umedis serikali bwana. Wewe ile kichapo ya leo. Ushaiona ng'ombe ikiingia msikitini?
Sijaiona.
Ushaiona?
Labda yenye utaweka.
Sasa leo ndio wewe. Sasa wewe leo wewe umbo umeteleza kibahati mbaya ukaingia kwa ile msikiti ya town.
Afande, kweli umechanganyikiwa.
Ah, tulia, acha tumalize alafu sema nimechanganyikiwa. Basi umesema nimechanganyikiwa? Tulia. Alafu toa suruali bwana, toa suruali. Hizi magambo na toa suruali, toa suruali. Toa hii. Kijana leo nataka kuachilia. Bana toa suruali bwana. Unacheza na watu. Toa suruali, toa suruali bwana, toa suruali.
Sasa unapelekea longi yangu mtoto wako.
Wewe usijali, kichwa yako ni ngumu, umezoea ku kidnap watu sasa. Toa suruali. Kijana wewe leo. Leo nataka kuona. Leo nataka kuona. Wewe leo. Leo ni siku yako. Imagine kuna acid. Kuna acid hapa. Kuya kuweka acid ndani. Kama ni kituani. Cameraman, angalia yeye bwana, akitoroka pia wewe na wewe ndo unatocha sasa. Iko wapi nini? Unajua sisi shika hapo. Sisi shika hapo na nini bwana? Kijana sasa hapa.
Afande, kweli unaniosha, mimi ni msafi.
Oh, unaongelea mambo na kuoshwa, si ndio?
Mimi ni msafi, usinioshe.
Unaongelea mambo na kuosha.
Ah, mimi si mtoto wako, achana mimi.
Kijana sasa wewe lazima useme wako wapi bwana? Kijana wako wapi?
Afande sijui.
Oh, haujui wako wapi kijana? Wako wapi?
Afande sijui.
Wako wapi?
Sijui.
Kijana ni kichwa ngumu wewe sasa. Wewe tunaosha tu kwa wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Afande sijui.
Oh, yaani kijana kuna kichwa ngumu. Nasema watu wako wapi? Wako wapi? Weka kichwa juu. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Afande sijui.
Nyinyi ndio mnateka watu nyara alafu nasema hujui. Huyu kijana sijui. Wewe kijana unaleta siri yangu ni kuangusha.
Nikuangushe? Sema maneno yako ya mwisho ni kama wewe hutaki kusema kwenye wale wako. Hauwezi toroka. Wako wapi?
Afande ukiniachilia ndakumaliza.
Eh. Oh, unataka uniachilie, si ndio? Nikuachilie? Unimalize? Sasa mimi nakumaliza. Wewe bado watu na wewe hapa. Hiyo ni round 1. Round cameraman uliambia yule jamaa ajaze drum sita. Ukijana huyu anacheza bwana. Kijana nakupatia upumzike. Dakika kama mbili ufijifikirie. Jumanake nataka nikuue. Ukiniambia mimi sitakuua. Hiyo kiapo mmekula. Siku hizi watu wameingia wameongezelea mashetani sasa. Kiapo umekula achana nayo. Eh? Wewe kitu ufanye, wewe niambie tu. Fanyaje? Ukiniambia kwenye wale wako, nakuweka one of my boys. Hata kama uko umeenda recruitment, ndakupatia, ndakuweka pande yangu, utakuwa afisa. Wewe niambie tu please wale watu wako. Alafu mambo itakuwa sawa. Fanya hivyo bwana.
Afande mimi sijui bana.
Acha nikupatie dakika kama, acha nikupatie dakika mbili ujifikirie kwanza. Maanake mimi unajua mateso ndo mateso, tunaanza mateso saa hii. Nimekwambia vizuri. Wewe ukikubali na kutafutia bikira. Si nyinyi mna najisingi watu?
Hai.
Si mna najisi watu? Nakutafutia bikira alafu nikupatie kazi kwa hii department yetu. Sasa wewe utakuwa one of my boys. Wewe bora tu niambie hao wenzako wako wapi? Wewe niambie tu wale wenzako wako wapi? Unajua basi anza kushika makende.
Afande kweli hiyo ni gay nini?
Hapana, wewe unasema mambo na gay, LGBTQ imekubalika. Lakini sasa mimi siko kwa hizo vitu za mashetani. Sasa mimi nataka nikufinye magende.
Afande si uko na yako.
Watu acha nikupatie dakika kidogo kwanza. Wewe kijana bado hujajifikiria? Ah? Hujajifikiria bado?
Afande usiniletee.
Unaona ile hii magende hii ile hiyo. Cameraman shikilia hapo kijana, tulia. Kijana atasema. Hizi ni magende hii. Kijana. Utasema mzee.
Afande pole.
Pole kitu gani?
Ah!
Kijana utaongea.
Ah!
Kijana lazima uongee.
Afande,
Wako wapi? Wako wapi?
afande, ndakwambia achilia hiyo bana.
Wako wapi? Hizi ajili. Hizi ajili.
Afande.
Wako wapi? Wako wapi?
Afande sijui.
Kijana ni kama wewe ni kama unataka kuoga lakini wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Magende nasi ajili. Magende hizi ajili. Wako wapi? Wako wapi? Utasema magende nasi taachilia. Lazima kijana utasema wako wapi? Wako wapi? Utasema kwenye wako? Ha? Kijana. Nitoe risasi?
Afande pole.
Eh?
Pole.
Hakuna cha pole. Hakuna cha pole ati nini ati pole kitu gani? Eh? Wako wapi? Eh? Kijana utaongea. Kijana utaongea bwana. Kijana utaongea bwana. Wewe utaongea bado. Bado. Wewe lazima uongee. Sasa mimi nimeona wewe ni kichwa ngumu. Sasa acha nichukue tu sheria mkononi nikumalizie. Au wengine nitatafutana nao. Kama umesema huwezi sema kwenye wako. Haya. Nataka usiniangalie. Haya. 1 2 Ikifika 5 mimi nafyatua risasi. Naanza ya kwanza, pili, tatu, nne, tano. Wako wapi?
Pole afande.
Aya, niambie kwenye wako.
Nimekumbuka, nitakwambia.
Utaniambia?
Eh.
Utaniambia?
Eh.
Utaniambia?
Eh, afande.
Wasijua. Nataka uniambie which location?
Afande, mimi sijui location.
Eh?
Lakini najua bosi wetu.
Bozonyo ni nani?